Jambo kubwa ambalo limetukusanya hapa leo ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu, siku ya Ijumaa, kuna dimba la Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wekundu wa Kibamba, tumekuja hapa kuwaalika rasmi kwenye sherehe hii kubwa, kwenye mechi hii kubwa, kwenye mchezo huu mkubwa, kwenye siku ya kihistoria ya mnyama kwenda nusu fainali, siku ya kumfanya vibaya Al Ahly, siku ya kwenda kuandika historia ya kumtoa bingwa mwingine mtetezi, siku ya kwenda kumtoa Al Ahly ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu. Hii ni vita kubwa kweli kweli, ni mechi yenye thamani nzito kweli kweli, ni mechi haswa haswa inayomkutanisha Simba Sports Club pamoja na Al Ahly. Malengo yetu sisi kama Simba tarehe 29 ni kumtoa Al Ahly, kumfunga. Tumeshamfunga sana, hata yeye mwenyewe anajua ya kwamba anafungwa na Simba, lakini kitu pekee ambacho Al Ahly hakijui ni kwamba atatolewa na Simba Sports Club. Tarehe 29 tunakwenda kumtoa Al Ahly.
We moyo natamani Simba hiyo, we nafsi tafurahi Simba hiyo, sema moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi Simba hiyo, naiona Simba hiyo nusu fainali, we naiona Simba hiyo nusu fainali, we moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi Sema moyo natamani nafsi tafurahi, we naiona Simba hiyo nusu fainali. Haya matango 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 matango, ukiweza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Baada ya draw kupangwa tu, mimi nikaiona nusu fainali. Baada ya draw tu kupangwa na kupangiwa Al Ahly, nikasema huu ndo ule mwaka wa Simba kwenda nusu fainali. Ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hakuna cha kutuzuia safari hii Simba tusiende nusu fainali. Al Ahly pamoja na ukubwa wake wote, pamoja na uzoefu wake wote, pamoja na ubora wake wote, lakini safari hii Simba tunakwenda nusu fainali. Al Ahly hana uwezo wa kutuzuia Simba tunapoitaka nusu fainali. Safari hii tutahangaika naye, na ndio maana tunasema ya kwamba wanasema Al Ahly akifika hatua kama hizi anabadilika, nasi tunasema ya kwamba akibadilika tunabadilika naye. Akiwa bora tunakuwa bora zaidi yake, akiwa mkatili tunakuwa mkatili zaidi yake, akifanya umafia tunafanya umafia zaidi yake, akileta huni tunakuwa huni zaidi yake. Hakuna cha kutuzuia safari hii, tunaitaka nusu fainali. Hii ni mechi ya kufa na kupona, afe yeye tupone sisi, lakini safari hii Simba tunaitaka nusu fainali, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba tunakwenda nusu fainali safari hii. Hatuamini yoyote bara hili la Afrika kama mnyama anakwenda nusu fainali. Imani ya kwamba Simba anakwenda nusu fainali tunayo wenyewe Simba Sports Club, na tarehe 29 mnyama anakwenda nusu fainali, na mipango yetu iko wazi.
Walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Walizani kila siku ipo kwao, mama walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Walizani
20 30,000. Nunua tiketi yako, twende Ahmed Ally, endelea baba.
Ndugu zanguni wana Simba, ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hii mechi Simba tumedhamiria ubaya kweli kweli. Hii mechi Simba hatucheki na kima. Hii mechi hatumuogopi yeyote yule, na hii mechi tunaingia kwa roho ya kikatili kweli kweli kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba yetu nusu fainali. Tayari tumecheza robo fainali 3, 4. Hii ni robo fainali ya 5. Zinatosha sasa. Ni wakati sahihi, ni wakati mwafaka, na muda ndio huu wa Simba kwenda nusu fainali. Na safari hii tunaitaka nusu fainali kwa maandalizi tuliyofanya, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa wachezaji wenye uzoefu tuliokuwa nao, kwa kocha bora tuliokuwa nayo. Mimi naiona Simba nusu fainali.
We Simba tupeleke nusu fainali.
Bwana, hapa ni Kibamba, wekundu wa Kibamba wanafanya uzinduzi wa hamasa rasmi kuelekea mchezo wa hatua ya kwanza robo finali klabu bingwa barani Afrika msimu 2023-2024 mnyama Simba siku ya Ijumaa dhidi ya National Al Ahly. Aliye mbele yetu ni mwamba kabisa Kisugu Mikoi ambaye anakwenda kutudadavulia namna ambavyo anaiona shabiki bora, anakwenda kutuambia namna ambavyo anaiona Simba yake inakwenda kumuondoa National Al Ahly. Kisugu Mikoi, karibu sana, utuambie unaiona wapi Simba siku ya Ijumaa kuelekea robo finali ya pili Cairo.
Kwanza leo kabla kumshukuru Mwenyezi Mungu nianze kuwapongeza sana waandishi wa habari. Kwangu mnanipa faraja sana kila ndapo ninapowaona namna ambavyo mnakuja kuisupport timu yetu, kuwe jua, kuwe mvua, kuwe mchana, kuwe usiku, na hii ndo maana halisi ya uandishi wa habari. Hongereni sana. Thamani yenu imekuwa kubwa sana kwetu, na sisi tunaamini hapa ambapo tulikofika bila nyinyi tusingeweza kufika. Niseme tu hongereni sana. Lakini nijibu swali kwa ufupi tu. Naiona Simba nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
National Ahli amekuja mara kadhaa hapa, swala la kumtoa ndo limekuwa gumu, kumfunga ni kawaida. Mna nini kitu cha ziada ambacho mko nacho safari hii na mnaamini kinaweza kuwapeleka nusu finali?
Kauli, msimamo, umoja unapelekea kujiamini katika kile ambacho unachokuja kukifanya mbele yako. Wana Simba wamesimama na kauli moja tu ya kusema robo fainali wamefanyaje? Wamechoka. Management ya Simba wamesema robo fainali wamechoka. Wachezaji wa Simba wamesema robo fainali wamechoka. Mashabiki wa Simba tunasema robo fainali tumechoka. Kinachotupeleka nusu fainali, moja ni kauli ambazo tunayozungumza wana Simba na umoja uliokuwepo mbele yetu. Tumekuwa wazoefu sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan robo fainali. Tumecheza robo fainali 4. Hii ni robo fainali ya ngapi? Ya 5. Na robo fainali hizi kwa bahati mbaya, bahati nzuri, tunakumbana na vigogo ambavyo vinatamba katika football ya Afrika. Moja ya sababu mwaka huu tuna imani ya kutupeleka nusu fainali baada ya kumuondosha mshindi wa pili kwa ubora katika bara la Afrika. Kumbe tukasema inawezekana. Miaka miwili iliyopita kuna mechi zaidi ya 4 au 5 tumecheza na Zamalek na Al Ahly ya wapi? Ya Misri. Matokeo tunayoyapata yanakwenda kutujengea confidence, inawezekana. Kwa nini nimesema viongozi wamechoka? Simba iko Zanzibar, kila mwandishi wa habari anajua, si ndio?
Kabisa.
Robo finali 4 zilizopita hakuna timu iliyopelekwa wapi? Zanzibar. Lakini viongozi wanaonyesha spirit kwamba hii mechi tunaitaka. Wamepeleka timu wapi? Zanzibar. Na ndio maana nimesema viongozi wanasema wamefanyaje? Wamechoka. Wachezaji wakasema wamechoka. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, timu wakati inasafiri na kwenda Ivory Coast kucheza na ASEC Mimosas. Duchu mlifanyia interview nyinyi. Alisema wachezaji dhamira yao kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio? Leo mashabiki tunaonyesha mwezi mtukufu wa Ramadhani, chungu 15 wengine wa 16, 1445 Hijiria, lakini saa 7 ya mchana jua linawaka, tuko maeneo ya Mbezi. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka robo finali, tunataka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hili ni deni. Waandishi nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba mnadaiwa na mashabiki wa Simba. Hatuhitaji pesa, tunazo, na ndio maana viingilio tunatoa wenyewe katika mpira wetu. Hatulipiwi hii kuonyesha kwamba pesa tunazo. Deni hili tunaokopesha, tunahitaji kumuona Al Ahly anatoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu hapo hapo kwanza, kwani kuna watu wanalipiwa?
Kuna mwanamuziki mmoja Anasema dezo dezo. Wewe unajua habari kwamba kuna watu wanalipiwa? Kuna watu wametoa ofa.
Ndio tuambie hapa sasa wewe hapa.
Eh?
Wanasema tajiri kalipa so bure.
Nasema hivi, kuna tajiri Afrika, kuna tajiri Tanzania anaweza kumpita Abramovich.
Hapana.
Nani katika waandishi aliyewahi kusikia Chelsea Abramovich anasimama anasema leo bure? Football is business. Pila ni biashara, nendeni mkasome katiba za hizi vilabu. Moja, mapato yake inategemea kutoka kwa nani? Wanachama. Moja ya viingilio. Kuna ujinga waandishi wa habari, msikubali, nendeni mkahoji. Lakini kwa sababu za interest baadhi yao wanashindwa kwenda kuuliza maswali ya msingi. Football ni business. Sawa? Eh?
Lakini wao sio bure, si kuna mtu katoa hela. Yaani hela imetoka.
Nani? Mbona unawasemea?
Si ndivyo wanavyozungumza wao?
Sasa kama wewe unazungumza maana yake umesikia nani katoa hiyo hela?
Tajiri mwenye GSM.
Nani? Nani? Brother, ngoja nikwambie. Waswahili wanasema mficha ficha marazi, kilio baadaye kitakuja kinafanyaje?
Kifo mumbua.
Kinamuumbua. Mimi ndo mtu wa kwanza nilisema hii tabia watani mnayoifanya itakuja itawakosti. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. We mwanaume kabisa shadidi, baba wa familia, watoto wanakuuliza baba unakwenda wapi? Nakwenda mpilani. Wanakuuliza hivi baba kiingilio bei gani? Unawajibu nini? Bure.
Nimelipiwa na GSM.
Eh?
Amelipiwa.
Hapo watu washangaa, baba kumbe siku hizi maisha yenyewe kulipiwa lipiwa.
Kisugu. Nyinyi mashabiki wanaposema wao, nyinyi mashabiki wa upinzani, mpewe nini? Kwa sababu kwenye wiki ya mwananchi waliweka kiingilio kikubwa, mkalalamika, mkasema wanawatesa mashabiki wao. Sasa hivi wameamua kuwaondolea kiingilio, lakini bado mnaonekana mnawalalamikia.
Wataalamu wa Kiingereza wamesema kuna neno linaitwa kubalance. Waandishi wa habari kuna neno wamesema, wataalamu mnasema mna balance nini? Story. Kuna muda kuna jambo unatakiwa ufanyeje? Balance. Asiumie wa kulia, asiumie wa kushoto. Kwa hiyo sisi tukimuona wa kulia anaumia tunasema. Kwa sababu wanasema ukishangaa ngoso utakutana na nani? Ya Mfirauni, sio? Kwa hiyo tunachosema tufike mahala kuna ukweli lazima tuzungumze. Kuna tabia tukienda kuzitengeneza tutakwenda kuharibu taswira nzima ya football ya Tanzania.
Tuambie sasa huo kweli.
Sasa hivi Tanzania tuna tunzo. Sisi Simba tulikuwa wapokeaji wa ile tunzo kwa mashabiki bora. Lakini ile tunzo ukiulizwa katika nchi za watu wanasema tunzo iko wapi? Tanzania. Ubora ule ulipatikana kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba wanakwenda katika uwanja wa Benjamin, unakwenda Furos. Nikwambie sasa,
Niambie sasa.
Tuambie.
hii ndio mpya hamjawahi kuisikia.
Na ndo tunaisikia tu breaking news.
Ndio unatupa sasa, ndio unatupa.
Hivi mnajua nyinyi rais wa CAF ni Simba? Na moja ya sababu kuchukua kadi ya Simba kwa sababu anasema mashabiki, nisikilize,
Kaka, subiri kwanza.
Unatukimbiza.
Kafu chama cha siasa, kafu ipi hiyo?
shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, kifupi linaitwa nani?
Barani Afrika. Kafu.
Ndio kusudio langu.
Motsepe.
Ni shabiki wa Simba. Na moja anasema mimi nimeipenda Simba kwa sababu mashabiki wa Simba wanaipenda kweli timu yao na wanakwenda mpirani. Watu wa mpira wanahitaji kuona mashabiki wanakwenda nini mpirani kwa kiingilio.
Kisugu mwezi mtukufu.